Na anaumwa sana. Saa hii sio ati wanasikia vibaya. Hapana, wengi wanafurahia. GACHAGUA timu inafurahia ndio mauaji kama hii endelee wa blame president. Tunawajua. Tunawajua. Sio ati Wajaluo, sio ati Wakikuyu saa hii ndio wanapenda Wajaluo, hapana. Wangependa Wakikuyu, wangependa Wajaluo, wangepigia Raila kura. Awangemuibia Kibaki, angeibia Raila kura 1.8 million. Uhuru angeiba mara mbili. Wangekuwa Martha Karua angeleta kura, Raila angekuwa president. Sio ati wanapenda ati sasa they are mourning, no. Sababu wanaitumia kisiasa. Unaona GACHAGUA akiwa kwa kanisa akitoka ni anaongelea mbele ya kanisa, wanaongelea juu ya mtoto amekufa. Peana heshima kwa baba na mama ya mtoto. Hata hii maselfie mtu mnaenda kwa nyumba za penye wanakaa, mnaenda kupigwa nao, mnapost kupata mileage. Ati kwa social media, ati TikTok mpate followers. Vitu kama hiyo sio nzuri. Hiyo family wapewe heshima, they are mourning, hii ni wakati ngumu. So ndio mimi nasema sio ati kwa Kikuyu saa hii GACHAGUA timu, sio wote, GACHAGUA timu wanatumia, wanataka kupata mileage ya hii maneno. Ndio wafanye nini? Ndio wasikoe president. Sababu president ni Mkale. Angekuwa ni Mkikuyu wangenyamaza vile walinyamaza. Saa hii wanataka kuwekelea wote hao Wakale, hao ni wabaya, ndio wafukuzwe kazi. Sababu ya ubinafsi, sababu ya wivu. Ya pili, GACHAGUA Masiasi. GACHAGUA wewe ni gunia ya posho kabisa, gunia ya posho. GACHAGUA umekuwa deputy president miaka 2. Empowerment kwenda kila pahali, uende Nyamira, uende North Eastern, uende Turkana, uchangie watu wa kuinua watu, hakuna. Hiyo pesa Kindiki yako nayo, wewe ndio ulikuwa nazo. Ulitumia wapi? Wewe ni ulitumia kutajirika mwenyewe, kujinunulia mahoteli kubwa kubwa, mapiches kubwa kubwa. Saa hii nakuuma sababu Kindiki anatraverse the entire country kuempower watu. Pesa ndiye circulate kuliko ikae kwa benki. Pesa iende round. Sasa Wakikuyu wengi wamebenefit. Hata ukisema nini, ni wivu na kuuma. Wale Wakikuyu Kindiki amesaidia wanampenda. Wewe ulisaidia ngapi? Hatukuona wewe ukienda Kenya mzima. Utembee, wewe utoke Mathira, ukuje Kiambu, uende leo ulikuwa Kagio Kirinyaga, na hiyo Kagio nilikuwa huko napendwa kama pesa. Uende Laikipia kwenu tu sababu ya ukabila. Kuwatanganya alisema one term.